Mashindano yalianzia Kitopeni, lakini yalikuwa yanachezwa katika kiwanja ambacho si rafiki. Mnamo mwaka 2020 nilikutana na mkurugenzi baada ya kuniita kwa ajili ya namna gani tunacheza mpira. Nilipofika Kitopeni, lakini tukashauriana kwa maana mashindano pale Kitopeni na tuwalete ndani ya kiwanja cha CCM Mwanakalenge kwa sababu kiwanja kile hakikuwa rafiki. Lakini mkurugenzi kwa sababu anapenda mpira, tukakubaliana tukayaondoa mashindano na kuyapeleka kwenye kiwanja cha Mwanakalenge. Na zawadi ilikuwa ni mbuzi, lakini tukasema hapana. Mimi tukashauriana tukasema tuweke pesa, tutoke kwenye mbuzi, tuweke pesa na jezi kwa sababu vile ni vifaa vya mchezo vitakuwa endelevu. Tukakubaliana na bingwa tukampa 600,000 pamoja na jezi. Kumbukumbu zangu bingwa alikuwa ni Kitopeni FC mnamo mwaka 2020. Lakini huu ukiwa ni msimu wa 5 toka kuanzishwa kwake, 20 tukacheza 21, 22, 23 mwaka jana, na sasa tunakwenda kwenye 24, na ndipo ambapo hivi sasa tunazungumza ndani ya mkutano huu kwa ajili ya kuelekea hatua ya 12 bora.
Naitwa Yusuf Kilonga, ni mwanzilishi wa Kilonga Cup. Kilonga Cup ni mashindano yanayopatikana katika wilaya ya Bagamoyo. Mimi ni mfanyabiashara wa hardware na kampuni yangu inaitwa Kilonga Hardware. Ipo Kitopeni katika wilaya hii ya Bagamoyo. Hapo ndipo chimbuko la Kilonga Cup. Nilikuwa mfanyabiashara pale, nikifanya biashara zangu za hardware. Watoto wadogo wadogo, vijana, mida ya jioni huwa wanafanya mazoezi yao kwenye kiwanja cha karibu pale. Kwa hiyo wakawa wananifuata, tunaomba hiki, tunaomba hiki, tununulie njumu, tupe mipira, tunaomba jezi, tunaomba hivi, tuna mashindano yetu haya, tunataka hiki, tuna hili. Sasa ikaenda katika mazingira hayo, ndipo nikapata wazo kwamba kwa nini nikiwa kama mfanyabiashara nisianzishe mashindano haya ya mpira wa miguu wa mtaani ili niweze kuwasaidia hawa vijana kwa namna moja ama nyingine. Ndipo ambapo kufikia mwaka 2020 nikaamua kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu wa mtaani yanayoitwa Kilonga Cup. Hapo ndio mwanzo wa mashindano haya ambapo yalianza Kitopeni. Ndipo Kilonga Cup ilipoanzishwa na ndipo ilipotokea hapo. Baada ya hapo mashindano yalianza hivyo kidogo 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 kidogo, lakini baadaye tukaona yenyewe yanaanza kukua pasipokuwa na matarajio ambayo tulikuwa nayo au niliyokuwa nayo. Mpaka sasa tukaona uwanja wa pale Kitopeni haututoshi, ndipo tukaamua kuyahamisha mashindano haya kutoka katika uwanja wa Kitopeni na kuleta kwenye uwanja wa CCM Mwanakalenge uliopo Bagamoyo hii. Hapo ndipo tulipokuja tena baada ya kutoka Kitopeni, na mashindano yakaanza kukua na yakawa makubwa. Tukaanza kushirikisha timu za Bagamoyo mpaka sasa hivi Kilonga Cup inashirikisha timu za kutoka nje ya Bagamoyo, na pia tulianza kushirikisha wachezaji wa ndani mpaka sasa hivi mpaka wachezaji wa nje ya Bagamoyo, kwa maana mpaka wachezaji wa ligi kuu nao wameona ligi hii ni fursa kwao, na pia wanashiriki katika Kilonga Cup. Kwa hiyo ndio historia fupi ya Kilonga Cup.
Bagamoyo mpira unachezwa kama ilivyo sera na kauli mbiu ya chama chetu cha mkoa, Pwani lazima mpira uchezwe. Binafsi kama FA ya wilaya tunamshukuru sana ndugu yetu Yusuf Kilonga, mkurugenzi wa Kilonga Hardware. Yeye amekuwa ni mdau mkubwa sana kwetu katika mpira wa Bagamoyo. Anaufanya mpira uchezwe, na kwa sababu hiyo sisi kama FA tukaamua sasa kumtengenezea kalenda ya Kilonga Cup. Kwa hiyo inapofika mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7 huwa hatutoi vibali vya mashindano mengine. Tunatoa kibali kwa sababu ya mashindano ya Kilonga Cup, kwa sababu ni mashindano ambayo yamechukua sehemu kubwa ya hisia za wapenzi wa mpira, wadau wa mpira wa wilaya Bagamoyo na nje ya wilaya Bagamoyo. Na tumefanya hivyo kwa sababu sisi kama FA tuna ligi moja ya daraja la 4 ambayo tunacheza kwa mujibu wa kalenda, lakini pia tuna ligi za under 15, tuna ligi za under 17 na tuna ligi za under 20 ambayo pia yenyewe ndo ligi daraja la 4.
Kwa sababu hiyo tukimaliza kalenda hiyo huwa hatuna ligi tena. Zaidi ya hapo ni ndo na mabonanza tu ya taasisi mbalimbali. Na ndio maana kwa maana hiyo sisi tukaona tumbebe mdau huyu Yusuf Kilonga wa mkurugenzi wa Kilonga Hardware kuwa sehemu ya kalenda yetu kwenye FA.